Wakwa nyendete nĩ ndakũnyita ũgeni o handũ hothe ũrĩ ngĩkwĩra ndũkehere mĩtambo-inĩ amu show mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwaki mwaki. Tũrauga tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ya mbeũ njĩthĩ, tumenye mwana wa kahĩĩ angĩteterwo na njĩra ĩhana atĩa nĩ andũ ndĩnao thĩinĩ wa studio ĩno. Ndĩna nyarari thaka mũno cigũku ha marĩtwa ti ũngĩ nĩ cũcũ wa Kamau aka Baba Kamau. Nĩ ngwenda o mũndũ o mũndũ egwete rĩtwa rĩake na anyite arĩa me mũciĩ ũgeni, na tũkwanjia harĩ we. Karibu sana.
Habari zenu watazamaji, mimi naitwa Esther, nimekuja hapa kutetea vijana wetu. Asanteni, karibu.
Habari zenyu watazamaji, mimi naitwa Shiru, nimekuja kutetea mtoto wa kijana. Asanteni na karibu.
Salamu alaikum watazamaji, kwa majina yangu ni Joan Nyambura, nimekuja kutetea vijana na kujua ni jinsi gani tunaweza wasaidia. Asanteni.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Kila mtu ajisikie akiwa nyumbani. Ningetaka tuingie moja kwa moja katika swala letu la leo. Nataka tujue kwako unaweza tetea mtoto wa kijana kwa njia ipi?
Mimi naweza watetea nikisema wasiwache kuacha shule, wasome kwa sababu wao ndio tunawahitaji zaidi kuliko vile sisi tuna wanawake wanahitajika.
Ukisema wasiache kuacha mambo ya shule, unamaanisha nini hiyo story ya kusema ni mambo ya shule?
Watilie maanani kwa vitabu zao, kwa masomo, ndo wakikuja huku nje wanapata kazi mzuri yenye pia itawasaidia kwa kulea wanafunzi wengine na watoto pia na familia zao kwa jumla.
Tukiwa tu hapo hapo, nataka nije tu pande yako nikuulize tu swali moja pande tu ya masomo. Tunaona watoto wa vijana hata wakisoma bado tu maisha ni yale yale. Unapata huyu mtoto wa kijana hata akienda tu kwao nyumbani hawezi chukuliwa kama venye msichana anachukuliwa kwa njia ya masomo. Unaweza semaje kwa wale wazazi ama kwa mtazamaji mwenye anakuangalia akiwa nyumbani?
Kwa kijana, lazima we mzazi mwenye uko nyumbani umchukulie tu kama msichana juu uliitikia yeye kumzaa na kumlea kufika kwenye amefika. Usipomshikilia yeye kama kijana, ndiposa anajiingiza katika mambo ya mihadarati. So mwashikilie vizuri, mwachukue kama watoto wenyu kama vile mnavyowashikilia wasichana wenyu.
Umesema vizuri sana mambo ya mihadarati. Unaweza tuelezea vizuri mihadarati aina gani?
Ukipata yani watu wengi wanaotumia mihadarati ni kama vijana. Mtu asiposhikiliwa vizuri kwa na akose kazi, unapata yeye anaenda kujiingiza na mihadarati ndio apate kujisaidia, lakini hajui anajidhuru mwenyewe.
Sasa wewe unaweza sema wachana na mihadarati.
Wazazi wawashikilie vizuri ndio waache kufikiria mambo zingine za kwenda kujisaidia mambo kama hayo sasa.
Niingie kwa swali la tatu, niingie pande yako nikuulize tu kitu moja. Kijana anapokuwa kutoka akiwa mdogo, si kama venye msichana akikuwa wanafuatana na mamake kwenda saluni kila wakati. Kijana unaona hata anachao nyumbani peke yake, anazurura tu huko peke yake. Kama ni wewe ukiwa mama, sasa wewe ni msichana. Ukiwa mama unaweza saidia aje kijana wako ndio hata ya jioni ako mahali pazuri nyumbani?
Ya kwanza ningesema kuwa sisi wazazi wamewatupa vijana wao, wamewachukulia ni kama wamekuwa wanaume sana. Wanawaachilia na wanageuka, wanaanza kuangalia wasichana. Wanasahau kuwa hao vijana ama hao wanaume wenye wanaitwa wanaume wako na maisha yao na bado hawajakomaa ya kutosha kusemekana ati bado wanahitaji kuelezewa hii maisha venye iko. Na ningesema sisi kama wazazi, hata kama sisi ni wanawake, tunafaa tuangazie vijana wetu na tuangalie mienendo yao. Na hapo hapo kwa wazazi hadi wazee wenyewe waangalie wao wenyewe wazee waangalie pati yao, wacheze pati yao kama wazee, kama baba wa boma aongeleshe hao vijana wake.
Okay, umesema vizuri sana ati mzee aplay part yake kuongelesha watoto. Nirudi tu kwako nikuulize tu swali tu. Umesema baba ashughulikii watoto. Na siku hizi naona watu wengi wanafuatilia wasichana, wanasema kamami sijui nini, lakini kijana afuatilii. Sasa kama wewe ukiwa msichana, ufike mahali unataka kuolewa na kijana mwenye maisha yake haijakaa vizuri na si kupenda, ni mambo yenye anapitia kutoka kwao, unaweza fanya vipi?
Ya kwanza ni kwamba unaelewa background yake ni gani. Alafu kama we mwenyewe uko na uwezo, ile part yenye hakuna mzazi alijaribu kumuongelesha, kumwambia ukifanya hivi, hii haya ndo yatakupata. Wewe mwenyewe kama msichana umeamua kujiingiza kwa uhusiano na huyo kijana, lakini kuna mwenendo ambao amepotoka. Unachukua hiyo chance, unaongelesha huyo kijana na kuona kama ataweza kubadilika. Labda alikuwa amekosaga mtu wa kuongea na yeye. Unaweza kuwa kama rafiki, umsikize, ukuwe si kama tu uko na uhusiano na yeye, lakini ukuwe kama rafiki, umsikize. Hakika atakuja kubadilika.
Okay, naona kwa simu yangu kuna message imeingia hapa hivi kutoka hapa Nakuru. Kuna kijana anaitwa DJ Clark anauliza hivi, yeye penye yako saizi ameingilia mambo ya kukunywa pombe, uvutaji wa sigara na si kupenda kwake, ni mambo yenye anapitia kutoka kwao. Unaweza msaidiaje dada yetu?
Naweza mwambia kama kuna kitu inamsumbua, kitu yoyote ile, akuwe na rafiki mmoja wa karibu sana mwenye atamuongelesha. Anaweza kumsaidia wakiongea, lakini pombe ni mbaya, si mzuri, haitampeleka mahali pazuri.
So hiyo ndio utamwambia ajaribu kuacha na kuwa marafiki na watu.
Aongee na watu, kitu yenye inamsumbua itasuluhishwa hivyo.
Okay. Wacha tusome ingine imeingia hapa hivi. Kuna kijana anaitwa Jehia, kwa jina lingine anajulikana wa Makagari. Ni msanii wa hapa Kenya. Anasema kutoka wakati hii corona iliingia, au kama vijana wamepitia mambo magumu sana, na yeye ndiye mzazi kwake, yeye ndiyo baba mwenye boma. Unaweza msaidia aje ili asione kama ako chini sana?
Amesema yeye ndiye mwenye boma
Yeye ndiyo baba mwenye watoto, yeye ndio mwenye boma yote.
na amejiingiza katika
Yeye ni msanii, kuna mambo mingi anapitia, anajiona akiwa chini kabisa juu unajua hawezi pigia hata mzazi wake simu amwambie hana chakula.
juu ya hii corona.
Yeah.
Inabidi kama kuna kazi yenye anafanya, inabidi kitu yenye amepata ajaribu kujiimprove nayo, lakini asijaribu kusema ako chini. Tunaelewa hii corona kila mtu ako chini. Sasa inafaa kenye tu yeye amepata ni sawa, ajaribu tu kujituza nayo.
Lakini unajua kenye kinafanya aseme ako chini au alikuwa amezoea mugithi.
Aha. Okay.
SGR yani mugithi.
Kama imeachwa, kama hiyo kitu si tuliambiwa sasa kwa saizi simekataliwa, inabidi aelewe imekataliwa juu kila kitu iko hivyo.
Sawa, na tukimalizia, nimeona mko na maoni mazuri na pia watu wanafurahia. Hata nikiingia kwa Facebook yangu na watu wanasema mko poa na wanaweza taka sana mrudi hapa tena juu mnatetea kijana. Nataka tuweke tu kwa challenge moja, nione nani anaweza katia kijana na hakikisha ameingia kwa box yake. Kijana sio mwingine ni mimi. Na tunaanza na kwako unikatie nione kama nitaingia kwa box yako. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki na afanyie mambo makuu sana. Nataka tukimalizia kila mtu ataje jina yake akisimama mwaili kuhusu hii TV yetu na Mungu atawabariki. Tuanzie hapa kwako.
Mtazamaji, nimeshukuru sana kuwa pamoja nanyi na nimeshukuru sana kwa kunisikiza. Kwa majina yangu ni Joan Nyambura, na ningesema vijana tuache kujilaumu na tuache kujiona kama hatuwezi. Manake hii dunia hakuna mwenye hawezi, kila mtu anaweza. Ilhali tu kumweka Mungu mbele na kutegemea, kutarajia mambo yote yatakuwa sawa. Asanteni.
Tuingie pande yako tumalizie hapa.
Mtazamaji, nimeshukuru sana kwa kunipea masikio yenu kunitazama na kunisikiliza. Kitu naweza ambia vijana ni kila mtu usijaribu kujilaumu ama kujiona ukiwa chini. Tupatane siku ingine na kwaherini. Asanteni.
Natarajia mko vyema kutoka tulianza kipindi na sasa tumefika mwisho. Asanteni kwa kutuangalia kwa hiyo kipindi na tuonane siku ingine. Vijana pia nataka kuwahimiza vile tu nimesema kwa masomo na mkumbuke maisha yenu ya baadaye. Asanteni.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana na akutende makuu sana. Na kuomba tu kitu moja, usisahau hapo chini fanya kitu na utume comment na Mungu atakubariki. Mwah.